Ndugu ambao mnafuatilia programu ya Morning Light, naomba niwakaribishe asubuhi ya leo katika programu ya Morning Light ya siku ya leo. Mungu ametupa nafasi tena ya kuiona siku njema aliyoifanya, na ni asubuhi njema kabisa yenye matumaini, na Mungu tunajua kwamba ana makusudi na maisha yetu, ndio maana ametujalia kuiona siku nyingine mpya ambayo ameifanya, na sisi tujiandae kutembea katika siku hii ya Mungu na kuishi katika hii siku ya Mungu kwa furaha, kwa mafanikio na kwa ushindi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba kwa hiyo niwakaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo. Karibuni tuweze kufuatana pamoja kusikia na kupokea kile ambacho Mungu wetu ametuandalia katika siku ya leo, na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, naomba nikukaribishe tena asubuhi hii kwa sababu umetupa neema na umetupa kibali cha kuweza kuiona siku mpya ambayo Mungu umetuandalia, na sisi tunataka tufurahi katika siku hii na tushangilie wema wako katika siku hii. Karibu Roho Mtakatifu, zungumza na maisha yetu, tujenge maneno yenye matumaini, maneno yenye uponyaji ndani mwake, katika jina takatifu la Yesu ninaomba na ninashukuru, amen. Nataka nisome vifungu kadhaa vya maandiko. Kifungu cha kwanza nitakisoma katika Zaburi sura 91 mstari wa 5. Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Na kifungu kingine nitakisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 35, Isaya 35 na mstari wa 4. Biblia inasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Asubuhi ya leo nataka kusema somo ambalo naitwa tusishindwe na hofu, au nitumie neno zuri zaidi, nasema kutokuwa na hofu ya hofu, kutokuwa na hofu ya hofu, au kutokuiogopa hofu. Usiwe na hofu ya hofu, usiwe na hofu ya hofu. Jina la Bwana wetu Yesu na libarikiwe. Hofu yenyewe nataka ni ipe umbile, utazame kitu kinachoitwa hofu, kwamba kina uwezo wa kujipa umbile kikasimama mbele ya macho ya mtu na mtu akakiona, mtu akaona kabisa hofu. Na hofu ikisimama mbele ya mtu, kama alikuwa kuna uelekeo na kwenda, haendi, hapiti. Hofu ikisimama mbele ya mtu, kama kuna mipango alikuwa nayo, anaiahirisha, anaifuta. Hofu ikisimama mbele ya mtu, kama kuna imani ilikuwa ndani mwake, inayeyuka, inakwisha kabisa. Hofu ikisimama. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaweza akakimbia hata kama hakuna mtu anamfukuza, anakimbia tu. Anaweza kalia hata kama kinachomfanya alie hakipo. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaweza akajiua hata kama alichokiogopa hakikuwa na nguvu ya kumuua. Yeye mwenyewe anajiua mwenyewe. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaweza akaihama nyumba aliyoijenga kwa fedha yake na kwa mikono yake. Anaweza akaiacha tu akaikimbia. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaweza akaacha chakula mezani akakimbia kwa sababu ya hofu imesimama mbele yake. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaweza hata akawaogopa watu wanaompenda. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaweza akawaogopa watu wa maana na watu wa muhimu kwake na watu wanaompenda. Hofu ikisimama mbele ya mtu, inaweza ikamnyima, ikamwondoa kwenye nafasi ambayo Mungu amempatia. Anaweza akaacha kazi. Hofu ikisimama mbele ya mtu, anaacha tu kazi kabisa. Hofu ikisimama mbele ya mtu anaweza kaacha masomo. Hofu ikisimama mbele ya mtu anaweza kaacha ndoa yake. Hofu ikisimama mbele ya mtu anaweza kaacha huduma yake. Hofu ikisimama mbele ya mtu anaweza kasema maneno ambayo baadaye anajuta kwa nini aliyasema. Kumbe aliyasema wakati alipokuwa ameona hofu. Hofu ilisimama mbele yake, akaiona na akatishika. Sasa Biblia katika maeneo mengi imetufundisha kutokuogopa hofu. Dawa ya hofu ni kutokuwa na hofu. Dawa ya hofu ni kutokuiogopa hofu. Ndio dawa ya hofu. Namna ya kushinda hofu ni kutokuogopa hofu. Hofu ni kitu kingine. Hofu ni kitu kama kina nguvu. Hofu ni kitu kama kina utisho. Hofu imeliza wengi. Hofu imeumiza wengi. Hofu imewafukuza kazi wengi. Hofu imewachisha huduma wengi. Hofu imetenganisha wengi. Hofu imefanya madhara makubwa katika maisha ya watu. Hofu peke yake, hofu peke yake, hofu ya kutokuweza, hofu ya kufa, hofu ya maisha, hofu ya kutokuaminika, hofu ya kutokusikilizwa, hofu ya kutokuheshimika, hofu ya kukataliwa, hofu ya kufa kwa magonjwa, hofu ya magonjwa, hofu ya umaskini, hofu ya watu wanaokuzidi jambo fulani, hofu ya waliokutangulia, hofu ya wanaokuja nyuma yako wanaonekana wana nguvu kuliko wewe uliyetangulia. Hofu imesababisha mambo mengi, kwa sababu hofu ina vyanzo vingi na hofu ina picha nyingi. Inakuja katika hali ya kuogopa watu waliotangulia mbele yako, kwamba huwezi kuwapenya, huwezi kufika, huwezi kufanya chochote kwa sababu wengine wametangulia. Lakini kuna hofu pia ya wanaokuja uliowatangulia. Unaona kama wanaweza kakuondoa, wanaweza kakuzidi, wanaweza kakupokonya ulichonacho. Hofu ina madhara katika sura nyingi sana. Hofu imeliza wana wa Israeli wakati kimsingi hakuna shida, na ikawaua. Waliambiwa tu huko wanakokwenda kuna majitu makubwa yana maboma makubwa na yenyewe ni majitu makubwa. Hawajawaona, hawajaanza kupigana nao, hakuna walichofanya wakashindwa, lakini waliogopa na matokeo yake wakafa wengi. Mungu akasababisha wafe wengi kwa sababu ya kuogopa. Hofu inaua mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Hofu inafanya mpango wa Mungu au inafanya makusudi ya Mungu yasitimie kwenye maisha yetu. Hofu inaua malengo. Watu waliokuwa wameweka malengo wakishaambiwa hawana nyenzo za kutosha, hofu tu inawaambia hawataweza, hawana nguvu, hawana fedha za kutosha, hawana ujuzi wa kutosha na kadhalika. Hofu inawasababisha wanafuta walichokilenga kukifanikisha, wanafuta kwa sababu ya hofu. Hofu inazunguka, inatuzunguka maeneo mengi ya maisha yetu, iko kila mahali. Hofu haikimbiwi kwa sababu hofu ni kama kivuli kinachotembea pamoja na mtu. Hofu huwezi kuikimbia ukaiacha, kwa sababu ni kama kivuli chako, inakwenda kila unapokwenda, inainama ukiinama, inalala ukilala, inanyanyuka ukinyanyuka, inapanda ukipanda, inakimbia ukikimbia, inakaa ukikaa. Hofu inatembea na watu, hofu inaishi na watu. Wakubwa wanayoyaogopa, maraisi na mawaziri wanayoyaogopa, maskini nao huku chini wanayoyaogopa, wasio na cheo nao wanayoyaogopa, walio na ndoa wanayoyaogopa, wasio na ndoa pia yapo wanayoyaogopa, walio na kazi yapo wanayoyaogopa, wasio na kazi nao yapo wanayoyaogopa, wasiojulikana sana wanayoyaogopa, na watu maarufu nao wayapo wanayoyaogopa. Kila mahali hofu inatembea na watu, hofu inaishi na watu. Hofu ukikimbia na kimbia, ukirudi nyuma inarudi nyuma, ukienda mbele Mbele, ukikaa inakaa, ukikimbia inakimbia, ipo na wewe kila mahali. Kwa hiyo dawa ya hofu si kukimbia hofu. Dawa ya hofu si kubadilisha makazi. Dawa ya hofu si kubadilisha ndoa. Dawa ya hofu si kuacha kazi. Dawa ya hofu si kuacha huduma. Kwa sababu ukiacha huduma kule utakakokwenda utakutana na hofu nyingine. Ukihama kanisa kwa hofu fulani, utakakohamia nako utakutana hofu nyingine tena. Hofu ziko kila mahali unapokwenda. Ukicheka hofu ipo, hata ukiamua kulia pia hofu ipo. Ukiamua kuto kuogopa ndio dawa ya hofu peke yake. Dawa ya hofu ni kutokuogopa hofu. Dawa ya hofu ni kutokutishwa na hofu. Dawa ya hofu ni kuto kuipa hofu nguvu, ni kutokuiona kama ina madhara, kuinyima nguvu kwenye ufahamu wako, kuiona haina nguvu ya madhara, haina nguvu ya kukudhuru. Ndio dawa ya hofu. Ndio maana nasema dawa ya hofu ni kutokuogopa hofu. Dawa ya hofu, namna kushinda hofu ni kutokuogopa hofu, ni kutokuwa na hofu ya hofu. Basi ndio dawa ya hofu. Usiwe na hofu ya hofu, usiwe mwoga wa hofu. Hofu usiogope, hofu usiipe jina, hofu usiikuze, hofu usiipe umaarufu, hofu usiipe nguvu. Hofu achana nayo, hofu idharau, hofu ipuuze. Ukiona hofu, endelea mipango yako. Ukiona hofu inataka kukabili, sema Mungu amesema. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 91 inasema kwamba hautaogopa hofu ya usiku. Hautaogopa hofu ya usiku. Maana yake hautakuwa na hofu ya hofu ya usiku. Hautakuwa na hofu ya hofu ya usiku, au hofu na hofu ya usiku. Hautaogopa hofu. Hautaogopa kuogopa. Usiogope kuogopa. Usitoe nafasi kwa kuogopa ukaanza kuogopa kuogopa. Hautaogopa kuogopa, hautakuwa na hofu ya hofu. Usiwe na hofu ya hofu. Ndio maana nasema hautakuwa na hofu ya usiku, hautaogopa hofu ya usiku. Dawa ya hofu ni kutokuwa na hofu. Basi ndio dawa ya hofu. Dawa ya hofu ni kutokuruhusu hofu, ni kutokuwa na hofu ya hofu yenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Katika Isaya 35 mstari wa 4 amesema, waambieni walio na hofu na moyo wa hofu, Mungu atakuja kuwaokoa. Mungu amesema atakuja kuwaokoa wale walio na moyo wa hofu, waambie. Na mimi nina ujumbe na wote walio na moyo wa hofu, nimekuja kuwaambia Mungu atakuja kuwaokoa na hiyo hofu, na hicho unachokiogopa, hicho unachodhani kitakutisha, Mungu amesema atakuja kukuokoa nacho. Ndio ujumbe Mungu amenipa kwa ajili yako. Amesema waambie wote walio na moyo wa hofu kwamba Mungu atakuja kuokoa, atakuja na kisasi chake na atakuja kuokoa. Mungu atakuokoa na hicho kimekufanya uwe na hofu nacho. Mungu atakuokoa nacho. Ndicho ambacho Mungu anasema. Naomba ushike neno la Mungu kama ambavyo maandiko anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 1 na mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati sura ya 1 na mstari wa 21 unasema kwamba tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Wewe fanya alichokuambia Mungu basi, usiogope hofu. Kama Mungu amekwambia panda, panda. Mungu amekwambia sema, sema. Mungu amekwambia hubiri, hubiri. Mungu amekwambia fanya biashara, fanya biashara. Mungu amekwambia soma, soma. Mungu amekwambia tenda kile, tenda kile. Wala usiogope mengine. Fanya alichosema Mungu. Mungu ndiye aliyekuambia. Na leo Mungu amesema waambie watu walio na hofu, Mungu atakuja kuwaokoa. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya ujumbe ambao umenipa asubuhi ya leo.
Ambao nimesema na watu walionifuatilia, na Mungu wa mbingu na nchi, naomba ukutane na wote na wakawaokoe wote waliokuwa na hofu ya hofu katika jina la Yesu, amen.